Umdhanie kuwa ndiye, kumbe siye. Huyu si afisa wa polisi bali ni mmoja wa washukiwa wa ujambazi. Mshukiwa huyu kwa jina Jeff Omondi anatuhumiwa kujidai kuwa afisa wa polisi anapotekeleza wizi wa kimabavu.
Ukimcheki ni mtu ambaye amezoea, hajaanza juzi kazi, ni mtu ako na ujuzi. Sababu akikupata atakupanga akupangue hata na usiku. Alipatikana akiwa na kofia vile mnamuona, na ni mtu ukiangalia macho yake ni sharp, anaweza pika umbu na risasi, lakini umbu iende bila kuumia. Ako na kirauni ya polisi. Hii kirauni inavaliwanga na wale watu ambao wako na cheo kama yangu kwa idara ya administration police.
Kwa mujibu wa OCPD wa Rongo Kisaka Muganda, wananchi waliwaarifu maafisa wa polisi alikojificha baada ya kuiba katika nyumba moja kijijini Nyarach.
Kwa hiyo uchunguzi tumekuja kubainisha kwamba iko mashindano hii wanaume wanatembeanga nazo. These are the shindano, wakati umeshikwa unadungwa, unaenda karibu na baba bila mpango, lakini unarudi baadaye. So these are the boys ambao wako na mpango ambayo wanakabili wananchi wenye kutii sheria kwa njia zozote. So I hope ya kwamba baada ya kushika yeye namna hivi atatuelekeza mahali ambapo vitu mingi zile zimeibiwa, zimefichwa, na pia tupata washukiwa wale ambao wameweza kuuziwa hizo vitu.
Nyumbani kwake mali tofauti inayodaiwa kuwa ya kuibwa ilipatikana. Mshukiwa mwenza ambaye hajatajwa alijisalimisha kwa maafisa wa polisi baadaye. Mwanafunzi wa kike wa shule ya upili anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Rongo alipopatikana akiwa uchi wa mnyama nyumbani mwa mshukiwa huyu. Polisi wanaendeleza uchunguzi. Alex Kiarie, QTV.